Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu aliye hai. Ni matumaini yangu ni mzima kabisa na tumepata wakati mwingine mzuri. Mungu ametupa kibali kwa ajili ya kuendelea kuyafahamu maarifa yake. Haya ni maarifa ya kimungu kabisa kupitia siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na leo imempendeza yeye tuweze kuzifahamu aina za sadaka pamoja na faida zake. Zipo aina kadhaa za sadaka ambazo nataka nizizungumze kwa siku ya leo, na mimi nitaeleza aina 6 tu kwa siku ya leo. Na sadaka ni sehemu ya utoaji. Naomba tuanze na sadaka ya malimbuko. Malimbuko huitwa first fruit, yani mazao ya kwanza. Chochote kile cha kwanza katika vile unavyozalisha ni malimbuko mbele za Bwana. Mfano, mshahara wako wa kwanza, mazao yako ya kwanza, faida ya kwanza katika biashara yako. Ni kama wana wa Israeli vile ambavyo waliambiwa watoe mazao yao ya kwanza pale watakapokanyaga nchi ambayo watapewa na Bwana Mungu kwenye Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 2. Kutoa malimbuko ni kumheshimu Mungu. Mithali 3 mstari wa 9 mpaka wa 10 kuna taarifa nzuri hapo. Lakini malimbuko humruhusu Mungu kuweka ulinzi katika eneo husika ambalo umetoa malimbuko hayo, kama ni biashara, kama ni mazao, kama ni mifugo, kama ni ajira yako na kadhalika. Natamani Mungu akusaidie ulielewe somo hili la sadaka, kwa sababu limekuwa likiacha maswali mengi sana kwa watu wengi sana. Mungu akupe kuelewa hili, na natamani aachilie uvuvio wa Roho Mtakatifu wa uelewa katika kila atakayesikiliza somo hili. Hayo ni malimbuko, lakini pia kwenye dhabihu. Dhabihu ni sadaka ya hiari kabisa ambayo mtu anamtolea Mungu, na makanisani huwa tunaita sadaka ya kawaida ambayo mtu hapangiwi kiwango cha kutoa, na kwa kurahisisha huitwa tu sadaka. Mtoaji anaweza akaitoa kwa ajili ya ndoa yake, akatoa kwa ajili ya familia yake, anaweza akatoa kwa ajili ya masomo yake na kadhalika. Kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 4 na wa 14 kuna neno la Mungu hapo linaeleza wazi. Lakini mtu anaweza kutoa hata mwili wake kama dhabihu. Yani Mungu ameagiza tuitoe miili yetu iwe dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuwa dhabihu takatifu kabisa mbele zake. Hiyo ni sadaka ya pili, dhabihu. Lakini sadaka ya tatu inaitwa zaka. Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako. Wengine huita fungu la 10, yani 10%. Mfano, unapopata mshahara ama faida kwenye biashara yako, sehemu ya 10 ni ya Mungu. Kwa mfano, ukipata 10,000 basi ujue kwamba 1,000 ni ya Mungu. Lazima uipeleke madhabahuni kwa Bwana. Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10 inaeleza vizuri sana kuhusiana na fungu la 10. Na kama ukipunguza sehemu ya 10 ya mapato yako au usipotoa kabisa, unaitwa mwizi. Malaki 3 mstari wa 8, Mungu anasema tunamuibia. Na kama ukizidisha kutoa, mfano umepata 1,000, fungu lako la 10 ni 100. Halafu badala ya wewe kutoa 100 labda ukatoa 200. Ujue kabisa kwamba zaka ni shilingi 100 na ndo sehemu takatifu ya Mungu. Hiyo uliozidisha inakuwa dhabihu, hata kama zote umeziweka kwenye bahasha moja. Tuelewane vizuri. Tayari hiyo ni aina ya tatu ya sadaka, zaka ama fungu la 10, na wengine wanaita 10%. Lakini aina ya nne ni nadhiri. Nadhiri maana yake ni ahadi, ni sadaka ambayo mtu anaitoa kwa maneno. Mfano, unaweza kumwambia Mungu kwamba Mungu, ukinipa kazi, mshahara wangu wa miezi mitatu ya kwanza nitakupa. Ujue hiyo ni nadhiri kabisa. Kwa hiyo Mungu akikupa kazi, ujue mshahara wa miezi mitatu ya kwanza kama ulivyoahidi sio wa kwako, ni wa Mungu. Tena ukimwambia kwamba Mungu, labda ukinipa mke, mwaka huu nitakupa ng'ombe, ndani ya mwaka huu ukipata, ujue kabisa unatakiwa kutoa ng'ombe. Lakini pia kama hujapata ndani ya mwaka huo, basi upo huru kutoa ama kutokutoa. Nadhiri ni mkataba wako na Mungu. Mungu akifanya unalipa, asipofanya upo huru. Unaweza kulipa au usilipe. Mambo ya muhimu ya kujua kuhusu nadhiri. Jambo la kwanza, ukiweka nadhiri usikawie kuiondoa. Mhubiri 5:4 inatuambia hivyo. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Hilo ni jambo la kwanza, usikawie kuiondoa. Lakini jambo la pili la kufahamu kuhusiana na nadhiri, usipoiondoa inakuwa dhambi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 mpaka 23, pia neno la Mungu linasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka mdomoni mwako yashike na kuyafanya. Kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka hiari uliyoiahidi kwa kinywa chako. Yani unapofanya maombi wakati wa shida, ni rahisi sana kumwekea Mungu nadhiri, na Mungu ni mwepesi sana kukujibu ili aipate sadaka yako. Kuwa makini. Lakini kukumbuka nadhiri uliyoiweka ndo age inakuwa kazi sana, na ndio maana ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka halafu usiitimize. Hiyo ni aina ya nne ya sadaka. Lakini kuna sadaka ya shukrani.
Hii ni sadaka ya kawaida kabisa ambayo naita dhabihu ama inaitwa dhabihu, lakini hii hutolewa kwa lengo la kumshukuru Mungu kwa jambo ambalo amekufanyia. Unaweza ukaitoa ili kumtukuza Mungu baada ya kuvuka hatua fulani. Kitabu cha Zaburi 50:23a ina maelezo mazuri hapo. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Yaani unaweza ukaitoa baada ya kumaliza elimu yako ya msingi, elimu yako ya sekondari, au unaweza ukaitoa baada ya kufaulu mitihani yako, baada ya kuoa au kuolewa, baada ya kupata kazi, na hata baada ya kuvuka hatua nyingine yoyote pia. Kuna aina mbili za sadaka za shukrani. Kuna sadaka ambayo ina nadhiri, yani sadaka ya shukrani yenye nadhiri. Hii hutolewa kwa ahadi. Mfano, ukisema Mungu, nikipata mtoto nitakutolea sadaka ya shukrani. Asa Mungu akikupa mtoto, ukienda kutoa sadaka ya shukrani, ujue hiyo sadaka ni ya shukrani na ni shukrani yenye nadhiri, yani unatimiza nadhiri yako. Hiyo ni aina ya kwanza ya sadaka ya shukrani. Lakini kuna sadaka ya shukrani ambayo sio ya nadhiri. Hii hutolewa bila ahadi. Hutolewa tu baada ya Mungu kufanya jambo katika maisha yako. Mfano, ukisoma kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 8 mpaka wa 12, utakutana na habari za Musa pamoja na Yethro mkwewe. Baada ya Mungu kuwavusha watu wake, Yethro alitoa sadaka ya shukrani. Aina ya sita ya sadaka ambayo naizungumzia siku ya leo ni sadaka ya mbegu. Nafikiri unaijua mbegu. Mtu akipanda mbegu anapanda ili apate mazao. Sasa ipo sadaka ambayo inaitwa sadaka ya mbegu. Sadaka hii unaipanda madhabahuni au sehemu fulani kwa mtumishi wa Mungu, na ukiwa na tarajio fulani kupitia hiyo sadaka. Mara nyingi watu hutoa sadaka hii kwa ajili ya biashara, inaweza ikawa kazi, afya, familia na vitu vingine kama hivyo. Sio lazima mtu akwambie njoo upande mbegu madhabahuni kwa Bwana. Ni wewe mwenyewe unajisikia moyoni mwako kupanda mbegu madhabahuni, ama kwa huyo mtu ama kwa huyo mtumishi. Na mtu akikupangia kiwango cha mbegu au aina ya mbegu kwa lengo la kujinufaisha, huyo ni tapeli mkubwa, hata kama anaitwa mtume au nabii. Zingatia sana hili. Unaweza ukasoma kitabu cha Wakorinto wa pili 9:6 mpaka 7, lakini pia Wagalatia 6 mstari wa 7. Kuna maandiko mazuri hapa, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Hizi ni baadhi ya aina ya sadaka ambazo tumepata kibali kuzifahamu kwa siku ya leo. Tunatoa sadaka kwa imani, kumbuka hilo, msingi wake ukiwa ni upendo wa Mungu ndani yako, kwa sababu ukitoa bila kuwa na upendo ni kama kazi bure. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 3. Na hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akusaidie kuendelea kuyafahamu maarifa haya ya kimungu kupitia chaneli yetu kwa kusubscribe, lakini pia shirikisha watu wengine maarifa haya, na Mungu akubariki sana. Shalom.